بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله له الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلواته وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rahma na maghfira Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta hapa leo na tukiwa katika siha njema kabisa na afya, kwani wengine leo hali ya kati sisi tuko hapa msikitini, utawakuta wako mahospitali wakiwa na maumivu ya magonjwa tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu awaponyeshe na awape takhfifu katika mtihani huo. Na wengine wenzetu wameshazikwa siku ya hii leo, Mwenyezi Mungu awarahamu na awape maghfira na wote waliotangulia pamoja na wazee wetu. Wengine katika wakati huu sisi tunaongea wapo katika dimbwi la maasi, wapo katika sehemu ambazo sizo, na ni ndugu zetu wa Kiislamu. Wengi wengine wako katika makamari, makasino, wengine wapo katika mabaa tayari kuanza kujivinjari na kuruka na kula bata ya wikiendi. Maana leo Ijumaa kuamkia Jumamosi, wengi yao katika hawaendi makazini isipokuwa baadhi ya private sections na waliojiajiri wenyewe pia, lakini utakuta wengi wao wako Waislamu, hawajali kwamba wao ni Waislamu, hawajali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwauliza kwa nyakati zao faragha yao. Bado hawajali kwamba watakuja kuulizwa majukumu yao ya watoto wao pia waliowacha majumbani, badala ya kuwaleta misikitini na kupata darsa na kupata taaluma za dini, au pia kuwachukua watoto zao za kike, mama awaende nao pia katika darsa zinazowahusu wao zilizohususishwa baadhi ya sehemu. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuleta hapa duniani kwa sababu moja tu, hakuna sababu nyingine. Mambo mengine yote tunayofanya ambayo yanatusaidia katika kuishi hapa duniani, hivi ni vielelezo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa sisi katika mwongozo wa kulifanya hilo jambo analolitaka. Ndio pale akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini wala wanadamu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Na tumezungumza siku zile katika faida ya lugha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha na kujitukuza wakati yeye ndio alifanya peke yake ili jambo la kuumba, hana mshirika katika uumbaji wake, hakushirikiana na mtu yoyote, hana mtoto, hana mke, hana mwanzo wala hana mwisho. Hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo unaikuta katika sura inayoitwa Thuluthul Quran, nayo ni Suratul Ikhlas. Ukiisoma Suratul Ikhlas ambayo Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwa Allahu ahad, huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndiyo tauhidi ya Kiislamu.
Hii sura ndio ikaitwa, ukiisoma umeisoma sawa na kuisoma thuluthi ya Qur'ani yote, kwa sababu hapa ndiyo inazungumzia tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani Mwenyezi Mungu? Hapa ndo unampata katika hii Suratul Ikhlas, na kila siku ndio tunatakiwa tuisome hii sura. Na moja katika mtihani alioupata sahabi radhiallahu anhu Abi Dharr al-Ghifari, alikuwa katika sala ya maghrib, salatul maghrib, akikithirisha kila siku yeye lazima isome Suratul Ikhlas. Masahaba wengine akakasirika, kwani hamna sura nyingine, kila siku tupigie kul wallahu tu. Wakaenda wakamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini huyu kila siku anatusomea kul wallahu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza alifurahi sana, alafu akawafundisha wale masahaba. Kabla hapo akamwita, alipoitwa akamwambia, kwa nini kila swala magharibi unakuwa unasoma Suratul Ikhlas? Akamwambia, uhibbu Allah wa hadhihi sura tukhallisu kulla amrin fi hadhihi dunya liajlihi na'budu. Akamwambia kwamba hii sura naipenda kwa sababu nampenda Mwenyezi Mungu, na katika hii sura ndio ina kila kitu, tauhid. Tauhid maana ya Uislamu ndio iko hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sallallahu alaihi wasallam, ahabbaka Allahu ma ahbabtahu fihi, Allah amekupenda wewe kwa sababu umempenda. Kwa kule kumpenda na kuikithirishia yeye sura kuisoma, Mwenyezi Mungu amekupenda sana. Haya ni mafunzo ambayo tunayapata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapofanya jambo, tumeliwana, wengine wanaona ili jambo limekithiri, lazima tukapate ufafanuzi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa jawabu lile linakuwa shafi kafi, limetoa nini? Ponyo la majibu na ma question yote. Kwa hivyo kuumbwa kwetu sisi hapa duniani hakuna isipokuwa sababu moja ambayo inaelezewa katika hii aya, wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba majini wala adamu ila. Hapa tunakuja katika faida ya lugha, panapotangulia ma pakaelezea sentence alafu ikaja ila, tunaita adatu hasri, maana jawabu litakapotoka baada ya ila ndio linalotakiwa. Wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba majini wala wanadamu. Sio kwamba anakataa hakuwaumba, anaelezea reason ya nini itakayotokea. Ila maana yake liya'budun, isipokuwa waniabudu. Kwa hivyo sisi kuumbwa kwetu wanadamu hapa duniani na majini pia kuletwa hapa duniani, sote sisi viumbe viwili ambavyo tumeumbwa katika mazingira tofauti. Khuliqna min tinin lazim, sisi tumeumbwa kutoka na dongo, Adam alayhi salam. Baada hapo Mwenyezi Mungu akatuumba generation kwa njia ya manii, sio kweli? Au hatujiumbwa kwa manii eh? Tena yameelezewa kwa sifa tofauti, min ma'in mahin. Katika moja katika aya anasema ma'in mahin, tumeumbwa kutokana na maji ambayo wewe hutaki hata kuyashika kwenye mkono wako, wewe mwenyewe anakutoka. Dhaifu ya maji, mepesi, sio mepesi yani hata ukiambiwa mazito mazito, lakini anachokusudia hapa kwamba si kitu cha kupewa ni nini utukufu, ma'in mahin. Alafu anaelezea Mwenyezi Mungu yakhruju min baini as-sulbi wat-taraib. Ndio tunakuja hapa tunaleta hizi dalili zikamateni uzuri, kwa sababu tunakwenda leo katika malezi. Katika Suratu Tariq, Suratu Tariq anaelezea namna anavyoumbwa mwanadamu baada ya kuumbwa Adam alayhi salam. Baada ya kuumbwa Adam alayhi salam, Kwa njia ya udongo. Na tena Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi, katuumba sisi kwa mikono yake. Mikono ya Mwenyezi Mungu iko vipi hatuijui. Tusiingie huko. Ukiingia huko utakuja kufuru. Ukianza kusema kwa sababu Mwenyezi Mungu alimkemea nani? Iblis laanatullahi alayhi. Akamwambia kwamba kwa nini hukumsujudia Adam alayhi salam ambaye nimemuumba kwa mikono yangu. Vitu vingine vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu aliviambia tu kwa kalamu, kun fayakun, ya qalamu uktub, ya ashjari kuni, vitu tu anaviumba. Lakini alipokuja mwanadamu amemtukuza. Hata malaika ambao hawamuasi, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma ya'murun. Malaika sifa yao kwamba wanafanya wanachoamrishwa na wala hamuasi hata siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawakuumbwa kwa mikono yake moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya mikono imetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaitaja kwamba amesifia na mikono, lakini mikono yake iko vipi hatuijui, hatukumuona Mwenyezi Mungu. Wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miiraji hakumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameona nuru tu. Jibrili alipomwambia sogea, mimi hapo sisogei, nikipiga hatua nimeyayuka. Mtume aliona nuru. Kaongea vipi na Mwenyezi Mungu hatujui, hajatusifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata hadithi mimi sikuiona kwamba Mwenyezi Mungu kaongea vipi, sauti yake ikoje, hakusifi. Hata Musa alayhi salam, wakallama Allahu Musa taklima, alipomuongelesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuja Musa akaelezea Mwenyezi Mungu maneno yake yako hivi na hivi, hakuna, kwa sababu utaingia katika kufru mwenye sifa ya Mwenyezi Mungu nini? Hana mfananizo na mtu, hana mfananizo na viumbe vyake, amejitukuza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alivyosema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini wala wanadamu isipokuwa nini? Waje kuniabudu. Hiyo ndiyo sababu ya kuumbwa kwetu. Tayib, sababu kwa nini umetuumba ya Rasulullah jinsia mbili? Kwa nini hukutuumba sisi jinsia moja? Kwa nini hukumwacha Adam peke yake? Lihikmatin, kwa sababu ya hekima. Kama alivyoumba wanyama tazawuju, wakithiri wanyama kwa njia ya kuoana, yani kuingiliana, maingiliano. Viumbe vyote vinakuja kwa kila aina ya tazawuj. Kwa hivyo na wanadamu, Mwenyezi Mungu pia katuwekea hii hikma ya kuja kuoana na kupewa majukumu, na haya majukumu yote ni ibada, tusiyakimbie. Haya mambo mazito kweli, mazito. Tunakuja leo, nitahakikisha leo tunaingia kwenye pointi zote, na 1 hour bado inshallah. Lakini kwanza tujujue sisi asili yetu ni nani? Makima sisi kama wanavyosema Wayahudi. Je, sisi makima tumetokana na makima? Nadharia ile theory ya Darwin anaitwa, amesema ni mwanadamu ametokana na asili ya kima, lakini mwanadamu wenyewe basi amewatenga, amewategua, amewabagua. Ni Mwafrika tu peke yake ndio alikuwa kima. Sokwe ndio mnakusudia sokwe. Tumesomeshwa mpaka maskuli hapa hii Tanzania. Form 1 nimesoma ya Zanzibar, nikakataa kabisa kabisa kabisa, nikamwambia mwalimu usituletee upuuzi. Haiwezekani unakuja hapo unatusomesha sisi Waislamu, unatuambia sisi asili yetu yalikuwa misokwe. Nikamwambia wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Alishtuka mwalimu, alikuwa ni mwanafunzi trainer and teachers wao. Nikamwambia no, sisi sio asili yetu masokwe. Huyo Myahudi aliyesema kwamba mwanadamu na alafu akaja wakamleta mwanadamu wenyewe, sio jinati ya kwao ya Bani Israeli au ya Middle Eastern na Asia. Wameichagua jinati ya nani? Wa Afrika tu. Yani kila kitu wanaonewa wao wa Afrika. Na ukiona zile theory zao walizozifanya, ukienda museum yoyote Europe, America, Canada, kwenye swala hilo lipo mpaka hivi leo. Yaani nasikitika, naangalia pale, mimi huwa nawauliza tu. Kwa hivyo nilikwenda ile drum hela ya madinosaurs, nimpeleka mtoto wangu. Unajua watoto wanapenda skuli kule, wanatuambia lazima tuwapeleke wakaangalia madinosaur. Nilizungumzieni hapa siku moja, nikamwambia kuna mjusi wa Tanzania pale, yupo mjusi. Nikawauliza, nikamwambia ina maana we pia babu yako alikoko sokwe? Ngababa ikwaje Waafrika wawe masokwe wenyewe mwe binadamu? Doesn't make sense. Vipi sisi tuwe nini? Mwenyezi Mungu amekanusha. Amemuumba Adam, kutokana na Adam ndo tumetoka sote sisi Waafrika, Waarabu, wametokea wa Asia, Paris wa Irani, makabila tofauti, lugha tofauti, rangi tofauti. Hapa anathibitisha Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nas, enyi watu. Simeni aya hiyo, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumba, min dhakarin wa untha, kutokana na nini? Jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Hakusema Mwenyezi Mungu na jinsia ya ushoga, hakusema Mwenyezi Mungu na jinsia ya ulesbian, ya usagaji. Kasema jinsia ngapi? Tuelewane. Waliokuwa na dauti kwamba wanataka kuingiza jinsia ya kati ya tatu, watueletee wapi wameipata? Kama kwenye Bible wanionyeshe, kama katika Taurat watuonyeshe, kama katika Zaburi watuonyeshe, kama Suhufu Ibrahimu wa Musa watuonyeshe. Je, Mwenyezi Mungu huko kazungumza kwamba kuna jinsia zaidi ya mbili? Oh, khuntha. Khuntha sio jinsia. Khuntha ni mushkilatul khalqiyya, ni tatizo la kimaumbile. Kuna masala mtasoma katika fiqh na hasan katika ni anaweza akazaliwa kitoto maumbile yake ya siri zikawa sehemu mbili, sehemu ya kike na ya kiume. Watu hapa tena wakaanza, ndio maana ukambo usome. Huyu anaitwa al-khuntha, al-khuntha al-mushkil. So mshakal, eh? Mshakal manake ni cocktail bwana, lugha almushkil, mushkil mwenye kutatiza. Utatizo wake ni nini? Haijulikani tupu ipi na nguvu, na hili linatolekana kwamba tatizo la kimaumbile limetokea wakati wamo wanataka kuja pacha. Nilikuwa na kitabu kimoja nikiwahi kukinunua, matukio yaliyotokea ulimwenguni ya maumbile. Kuna mmoja alizaliwa mtoto miguu imetokezea kifuani yake, ina maana alikuwa kuna mwenzake pacha huyo, lakini kamwachia miguu kwenye kifua. Tumeelewana wewe? Kuna mwingine mwili ni mmoja lakini vichwa viwili. Mpaka mmoja akaniuliza, shekhe, sasa mimi nimempenda huyu hapa huyu, sasa na mwili ni mmoja, nitamuoa vipi? Hukumu naona masala fiqhi hayo.
Una vichwa, na yule anazungumza, akizungumza yule, huyu anaweza akazungumza wakati mmoja, bongo zao tofauti, lakini matumbo yao nini? Na akienda msalani ndio hiyo hiyo. Je, taweza kumuoa yule? Maana utakuwa mtihani shekhe. Anachokishuhudia huyo huyo ataona kama huyu ndo. Sasa yule anasema kwani, yani mtihani. Sasa haya ni matatizo ya kimaumbile, lakini sio jinsia, kwamba ni jinsia yake adhimu kama ilivyokuwa kiume na kike, imekuja na jinsia ya tatu. Laanatullahi alaikum, Mungu awalaani, kwa sababu hakuna jinsia ya tatu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamsikie vizuri, wanisikie vizuri sana. Hao wanokaa katika bunge lao la Europe wakatoa azimio lao, maazimio sita. Katika maazimio sita hata wanatufanya sisi tuje kukubali ushoga hapa. Kwa kweli mtakuwa mmezimia wakati huo wa Tanzania, tutie ushoga kwenye katiba. Laanatullahi alaihim. Washatufanya watumwa miaka na nenda. Hawakufanya watumwa Wajerumani hapa, hawajapiga wazee wetu viboko, na alisifika Wajerumani kuadhibu Watanganyika sana huko Eastern Germany colony, ndo hao wa Euro. Waingereza hivyo hivyo wamepishana wale, wakubwa wamaliza wale, wakakuja wao na wakala na rasilimali zetu, na Wajerumani wakakimbia na mjusi. Leo wanakuja wanatuambia sisi huu koloni mambo leo huu ndio unakuja sasa. Ndio maana mwambua msome, na ndio maana wanataka kumuua yule rais wa Burkina Faso. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo kama haya haya. Hawataki watu wajitambue. Sisi tuwe ni wafuasi tunafuata mkia. Nyinyi sio waungu, sio waungu kabisa. Waislamu mwe makini. Hivi vita vitaendelea mpaka Mwenyezi Mungu anairithi dunia yake. Kwa hivyo sasa hivi sio rahisi wao kuja kutupiga mabomu tu. Wanapiga, mbona wameshindwa hivi Marekani kwa Yemen juzi? Amesarenda sasa, ameita huwezi ukapigana na Yemen. Hakuna nchi iliyopigana na Yemen wakamshinda Yemen. On the history. Anapigana na akida wale watu. Sasa wameingia katika vita vya ghazwul fikri na maadili, vita vilikoko ambavyo ni hatari, sio vita vya silaha bana na manyuklia. Vita vilokuweko ni hivi hapa hivi vya kupigana jinsia nyingine. Tutaendelea kuelezea ili suala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alafu akasema ya ayuhannas, anawaambia wote. Khitab ikija Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ikianza ya ayuhannas, enyi watu, hii sifati yake ya Waislamu wote, wasiokuwa Waislamu pia, maana yake wanadamu wote na majini, kwani majini hawajaamrishwa na Mwenyezi Mungu wamwabudu. Mtume sala sallam alikuwa akiwafundisha Qur'ani na sheria ya dini, kisha waende kule wakafuata. Wanakwenda mpaka hija. Nyinyi hamuwaoni tu majini, lakini wengine wanakuja kwa shakli za binadamu. Sio kila unamwona kule ni mwanadamu bwana, usigombane na mtu. Kuna siku moja kwenye kamera hasa, I don't know, ilikuwa 2016 au 15, nikaangalia mpaka kwenye kamera za hizi surveillance cameras Saudi Arabia, wakamuona bana kijini hivi Muislamu kimebeba na kibuki chake Kinakata katikati alafu kimepotea kwenye ngazi vyu. Lakini kaja kumwabudu Mungu. Na alikuwa mfupi, jini wa Kiarabu, kavaa dishdasha nzuri vina kilemba, na majini wako kila jinsia bana. Ndiyo kaamrishwa na Mwenyezi Mungu aje kumwabudu. Yeye ni jinsia yake nyingine kabisa, hatujaambiwa tuingiliane, kaumbwa na moto yule. Sasa inapokuja kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambapo sema ya ayuhan nas katika Qur'ani, ukiona maana yake inatushamili sote. Kitabu ya pili, ya ayuhan nabii, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake pekee anaamrishwa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu hii sasa inatuhusu sisi pekee yetu Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, hakika mmefaradhisha kwenu na Mwenyezi Mungu kufunga. Mmezisiona hizi hatua, msije mkazisahau. Khitab tatu, ya ayuhan nas kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, majini na wanadamu. Ya ayuhan nabii peke yake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, majini na wanadamu. Tumeelewana? Lakini walioamini tu. Kwa hivyo katika ile aya tukirudi, anatuambia hakika nimekuombeni nani? Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni kutokana na nafsi zenu, tumekuumbieni wanaume na wanawake. Hapa tunakuja waja'alnakum, mbali ya kuwaumba mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo hatuna shoga, hakuna kitu jinsia inaitwa shoga. Hakuna kitu katika Qur'ani pale kimesema LGBTQI zift. Kuna kitu kinaitwa dhakar na untha, mwanamme na mwanamke. Kisha mwanamme na mwanamke huyu Mwenyezi Mungu kafanya nini? Waja'alnakum, kisha tukawafanya huyu mwanamme na mwanamke, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, mambo mawili hayo katika nyinyi wanaume na wanawake tuliwaumba. Kwa hivyo mwanzo aliumbwa mwanamke na mwanamume ni nani? Adam, kisha Hawa alayhi salam. Kutokana kwao ndo zikaja generation mpaka tukaja sisi, na kutoka kule mpaka tukaja sisi katufanya manini? Mataifa na makabila. Hii ni hikma yake Mwenyezi Mungu. Angetaka angetufanya sote walimwengu uzima wa Arabu, angetaka angetufanya wazungu, angetufanya wa Persian, lakini hii ni moja katika dalili ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya moja anasema min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, moja katika uwepo wake na nguvu zake Mwenyezi Mungu ni kutofautiana ndimi zenu za kuzungumza, wa alwanikum, na rangi zenu alizoutumbia Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Sisi hapa tunaambiwa tuna maji mekundu, sijui yule black beauty, sijui nini, tutaitana popote hapa. Lakini akija mzungu sisi sote niggers kwake. Nini? Niggers. Anatutukana sasa. Hana adabu. Utakuwa ya Rabbi, waongozi waslimu, wasiposlimu wana adhabu kali kwako wewe. Wahidi waslimu wasamehe, la sivyo wakifa katika hali walio, kwa sababu inajuzu kuwaombea waslimu. Shehe, haijuzu? Inajuzu. Alaysa Rasul sallallahu alaihi wasallam daa li Umaraini Alikuwa akiwaombea mmoja aslimu katika Umar wawili, Amr ibn Hisham na Umar ibn Khattab, si ndio? Radhiallahu anhu. Umar, sijasema Amr ibn Hisham alikuwa yeye likishakulala lilalala, imehitaji kifudifudi, chali ndo kulala hivi, macho juu, hiyo ndo chali. Sasa Umar ibn Khattab ndo alikuwa akilala hivi, na yule mwingine akilala kifudifudi, akijifunika tumbo lake chini. Dua ilipokuja pale ikamwangukia Saidina Umar radhiallahu anhu. Kwa nini aliwaombea wale waslimu? Mmoja wapo Mtume swalla sallam alikuwa anahitaji nguvu katika dola lake pale la Kiislamu, na Saidina Umar na yule ndio walikuwa pia wana nguvu baada ya Saidina Hamza. Kwa hivyo inajuzu pia kuwaombea viongozi ambao sio Waislamu waslimu, ili wapate kututia nguvu sehemu tunazozitaka. Tumeelewana? Tuseme kuna wataalamu bana, da fulani na fulani, huyu tunamtaka, kiko katika dini yetu, huyu mzuri kweli kweli, atatusaidia sana na maarifa yake, tumpigie dua. Inajuzu. Kilichokuwa hakijuzu akiwa ameshakufa kwa mujibu wa dini ambayo anaifuata, pale haijuzu. Na hili lilikuwa katazo, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani babu yake alipokufa, alipoondoa kimlea yeye Abu Talib, akamwambia sema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini viongozi wa kinafiki na wazandiki wa Kikureshi walikuwa wamemsimamia pale, wanamwambia atamutu ala dini Muhammad ala dini Quraish, unataka kufa kwa dini ya Muhammad au utakufa kwa mila ya Quraish, yani mila ya kuabudu masanamu. Akasema amutu ala dini Quraish, akafa kafiri. Akanalia sana kwa sababu ndio alomlea na akimkinga pale, hana tena mtu wa kumkinga pale, kumpa nguvu, na ndio alikuwa akisubiri kina Abu Sufyan wakati huo hajaslimu na wenzake, lakini Abu Jahal na Abu Lahab laanatullah alaihim. Abu Sufyan alislimu. Haya, tunatoa ile history ilivyo kwanza. Ilana haimwingie, inamwingia wale wengine walikuwa hawajaslimu, kina Abu Lahab. Ndio tunamlani kila siku tukisoma suratul Lahab na sura yake ile ikaitwa. Sasa Mtume akawa anamwombea istighfar, ashakufa lakini hajafa Muislamu. Ndio ikashuka aya, sawaan astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, sawa ukiwa utawaombea msamaha au usipowaombea, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hata wasamehe, tayari wameshakufa katika dini nyingine, hawakuslimu mwisho wake. Kwa hivyo unaweza ukamwombea dua asiyekuwa Muislamu wakati bado yu hai aslimu. Pengine una rafiki yako mnapendana sana, lakini sio Muislamu na ana maadili mazuri, unamwombea kheri na unamwita, unajuzu kuomba dua ya Mwenyezi Mungu, nisahilishie, nimsilimishe huyo mtu. Tumeelewana hapo? Haya, kwa sababu lazima hata kama tunakuwa katika kazi na majukumu ya kiserikali, lazima tujijue tunafanya nini katika masala yanapokuja ya imani. Kidini ya Kiislamu haturuhusiwi kupiga fatha kwa asiyekuwa Muislamu, lakini tunaruhusiwa kuhudhuria katika msiba ihtiraman, kutoa heshima, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa jeneza linapita la Myahudi, alikoko nje na masahaba ridwanullahi alaihim, akasimama, wale hawakuwa wamesimama masahaba, akaambiwa qumu, Simameni. Likapita jeneza kutoa heshima mpaka, na ndio maana ukawa unakuta utaratibu, na utaratibu huu siku hizi unaona umekufa. Zanzibar, tunaanze na kule Zanzibar kule kisiwa cha Unguja hichi kimeingiliwa sana, mpaka tamaduni sasa na taratibu na akhlaki zinamparaganyika. Maiti ilikuwa ikipita na gari, gari zote zinasimama, ziwe za upande huu au za upande huu, mpaka ule msafara wa mwisho unamaliza, tena wanapita. Siku hizi wamekuwa wahuni tena, wao wenye daladala wamekuwa wahuni wakubwa sana, mpaka kuipisha gari ya maiti imekuwa mtihani. Hawasimami, hawajali, wana block njiani, wanafanya kero njiani. Mwaka jana nilikuwa namzika mtoto wa dada yangu Shekhe, tumefika Mwanakwerekwe pale, subhanallah. Ndugu zangu wengine hawajafika. Tulivyobanwa, kama nilikuwa sikupanda gari ya maiti nisingewahi kuzika. Ikabidi nikamwambia hii njia hii iache, twende huku, wale walokuja opposite side. Sasa tukabidi tulikwande hivyo hivyo, waliowahi wachache sana. Sasa huu ni mtihani, hakuna heshima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuamrisha hapa tena, jeneza sio la Muislamu, tunyanyuke kutoa heshima. Nyinyi mlikuwa Waislamu hamjali, mnadali nini? Mafunzo ya dini yakitoweka, ndio haya matatizo yanatoka, maadili yanapotea, kunakuwa hakuna mtafaruku. Zanzibar sasa hivi ikifika jioni kama la asiri kwenda kuzika, inabidi ukaombe utaki na inani cha polisi. Lakini pia wahuni kikishakupita gari ya maiti wana block yale yale, hata gari nyingine haziwahi. Sasa jamani, mnazidi kuwatia huzuni mara mbili wale waliofiwa. Taib. Kwa hivyo tunakuja, Mwenyezi Mungu katuumba hapa kwa sababu ni hiyo. Jamani, baada kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi mwanamume na mwanamke, nini chengine kinafata? Akatufanya mataifa na makabila, wajalnakum shuuban wa qabaila. Sababu ya kwanza litaarafu, mpate kujuana, fulani bin fulani bin fulani anatokea ukoo fulani, kabila lake fulani, mama yake fulani bin fulani, na kuchanganyika, babake Mwarabu, mamake Makonde. Tatizo gani hilo? Kuna tatizo shekhe. Tena unaona upata ndugu wasaa wengi, kama huko Makondeni huko kuna sijui mazao gani fulani unapata kwenda kula kabisa. Ndo raha shekhe, raha si raha, raha. Mimi nina ndugu Tanga, mjomba wangu kaoa wake wawili wa Kitanga kule, nadhani sijui Wadigo na Msambaa. Mungu amrahamu. Sasa kuna ndugu zangu wamechanganya, wameoa watu wa Rufiji, Pemba kwetu, Unguja kwetu, tumefika mpaka huko mikoani wengine, na wajomba zangu wako Mbeya, na huyu mmoja kaoa huko. Sasa unapata tofauti na kazani yangu kaolewa na Muirani, na tuna Cadbury sasa hivi ya mchanganyiko wa umoja wa kimataifa, maana unaweza kusema kuna makazani na makazani wengine wameoa wa Europe. Mimi nikamwambia mwanangu usiniletee wa China. Yeye mwenyewe alikuwa hataki tangu wadogo, akiona China naona do hatari kwa kweli. Nikamwambia siku kuniletea wa China mimi sio babako tena. Mimi wa China, lakini wazungu naweza nikakuletea. Nikamwambia na hilo balaa jingine simtaki. Kwa sababu lazima ujue unapokwenda, ndo tunakwenda hapa tunataka kuzungumza. Tunamchagua nani?
Awe mama watoto wako. Culture gani? Sio tunavamia tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema litaaraf, tupate kujuana, lakini yote haya ni mapambo na manasa kidunia. Inna akramakum indallahi atqakum, aliyembora kwenu nyie kimaadili na Mwenyezi Mungu mwenye anampenda. Atqakum ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata yale aliyoamrisha na kujikanya yale aliyokataza, pamoja na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Tuje sasa hivi sasa, wengine ndio tushachagua, tushapata watoto. Lakini kwa wale ambao hawajapata watoto au hawajachagua chaguo, ninawapa tu hii sasa. Unapotaka kwenda kumchagua mshirika wako wa maisha hapa duniani, yani awe mkeo, sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje: ikhtaru liabnaikum ahsana al-ummahat. Mnapotaka kupata watoto, kaeni kweni makini sana sana wanaume, nani unaenda kumchagulia watoto wako? Wazuri wako wengi, lakini je, ni wazuri wa kimaadili au wazuri wa sura? Tusihadaike na uzuri wa kimaumbile, lakini jambo la mwanzo ambalo tunalikiwa tulikamate ni hili ambalo hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, tunkahul mar'atu li arba. Unapotaka kwenda kumchagua mwanamke, mwanamke huchaguliwa kwa mambo manne. Lijamaliha, ikatangulizwa mwanzo kwa uzuri wake ule mwanamke. Mwingine basi kamuona mtoto mashallah nini, amempenda kwa sababu ya uzuri tu, hajaangalia jengine, choice yake. Lakini je, ina manufaa na maisha yake hapa? Je, kasoma na kaswali salatul istikhara? Kwa sababu majanga hatutaki yakaja katukuta. Au lihasabiha, au kwa sababu ya sharafu ya ukoo wake. Pengine kuna maprofesa, kuna madaktari, kuna wanajeshi. Anataka awe baba mkwe awe mwanajeshi, ana malengo yake huyo, Ana nini malengo yake? Hashawahi kusikia mimi mwanangu, bali upate mtoto kidogo babake mzito hivi. Nikamwambia mzito kivipi? Yani anabeba vyuma au? Sheikh vipi mfahamu vipi ba? Awe mzito. Lazima awe katika system. Mbona watu wanatanguliza nini? Anasa za kidunia, wanatanguliza mambo ya kidunia, manufaa ya kidunia mbele kuliko manufaa ya akhira. Ndio hilo. Kwa hivyo lihasabiha inakuja yote hiyo. Au jengine mtu anatangulia limaliha. Ni mwanamke mashallah na biashara bana, mwanamke anajua ku make money, na alafu baadaye anamtumbukia nini? Anafukuzwa kwenye nyumba, anaambiwa atoe. Asi wanatukanana bana kwenye media huko. Mmoja kaambiwa alikuwa anasifia, kumbe nyumba ya mkewe sio yake yeye. Kaambiwa toa warka sasa kama kuna jina lako. Wanakashifiana ambayo mambo hayahitaji kutolewa kashfa, ni vitu vya anasa vya dunia tu. Mwenyezi Mungu kashakujalia, mmepata, mnakaa pa kheri, huna haja ya kujisifu, unajihusudu, unajitia hasadi. Inaweza ikukaja ukapigwa macho wewe ukawa huwezi tena kuongea na mdomo wako mrefu huo. Wallahi kuna watu wengine hatari, wakikuangalia wanaweza kuangalia kwa jicho la aini alhasida, pa gari yako inapofuka. Na ili jambo tumeliona sisi wenyewe tukiwa wanafunzi pale Kuwait, na kuhadisieni hii. Nilipoenda kuwatembelea wenzangu ambao wanasoma science, Boarding school yao. Akaniambia bana, tutoke leo tunaenda kupiga barbecue sehemu fulani na rafiki zetu wale wa Kuwait. Nikamwambia haya, lakini tulivyofika hakuweza kutoka tena. Akaniambia imefeli mission. Nikamwambia kwa nini? Bwana, kuna mtu hapa bwana, ima twende naye au tumkimbie. Nikasema nyinyi mnaleta balaa kinini? Anasema huyu kama mkimwendea kinyume, akisema jambo pale pale husda inapigwa. Sasa wale wakasema hakuna tena, hatutoki. Wakamdanganya. Sisi tukaswali la siri kutoka bana, akamwambia jamaa twenzetuni. Ile twende tu, katokea yule ghafla bin vu, hata tujapanda kwenye gari. Anaambia nyinyi mnanifanyia mimi mambo kinyume, inshallah hiyo hamfiki pale. Hatukufika kweli, maringi alipasuka. Nini ndo? Alainu haq, jicho ni kweli la uhasidi. Kwa hivyo sio kila neema zinaoneshwa, sio kila mtu anapenda akheri. Kwa hivyo wale walokaa wakajisifia katika mamidia huko, mpunguze hayo mambo. Vijana wa Kiislamu, mafunzo ya Kiislamu hayataki yafanyike hivyo. Ondosheni na hizo video zenu za kujisifusifu. Mtakuja kupigwa na hasadi, msiweze kuongea, msiweze kutembea, mtakuja kupooza, halafu mtamwambia nani sababu? Sasa mimi nakuzindueni msije, maana sio kila mmoja nakupendeeni. Mwenyezi Mungu ashakupa neema, basi huna haja kujisifu. Kama unakwenda kwa tajiri fulani, anakupa fulani, anakupa pesa, unahesabu hesabu pesa nini? Wewe ukiwa umeamka na siha yako njema, afya, unapumua vizuri, unakuja msikitini unaswali, unakula ile chakula kidogo, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya mambo hayataki uhasidi. Taib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu litaarafu, tupate kujuana, inna akramakum indallahi atqakum. Halafu tunarudi kule katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ile lijamali ya ili kumchagua mwenza wako, nakwambia lidiniha, ambalo ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini taribat yadak, au kwa ajili ya dini yake. Na anasema yule mwenye dini mkimbilie ukamchagulie yule. Maana yake hapa kinachokusudiwa dini, maadili ya Kiislamu. Ni Muislamu tayari yule mtoto, lakini inachotakiwa nini? Ukiangalie maadili yake na tabia yake, kwa sababu isije kuwa kero kwako wewe. Ukimwoa mzuri hatakuwa wako peke yako. Unamuoa mzuri ukamtia mapambo mabaya mabaya, na unatoka na mamidia na kila mmoja, na kuna na wapambe, vifua wazi vimechomozwa juu, vimesimamishwa na nguo special za kusimamishia vifua, macho uchafu mtupu, media zote. Ndo haya ndo tunaongea. Sio wasiwasi, yatakuja. Hajamaliza mada, inakuja mpaka wiki ijayo. Tunaongea kwamba mtu hana ghira, wivu na mkewe, huyu anaitwa dayuthi. Huyu duyuthi. Duyuthi ni mwanamume yule ambaye hana wivu na mkewe, anatoka na mkewe kifua wazi, watu wanamuona kifua chake, matiti yake, wanamuona miguu yake, wengine wanavaa vinini, wengine wanavaa skin tight, wanatoka naye. Alafu yeye yuko tena anaongea na anajisifia, anatoka bila hijabu, yuko kwenye media mwenyewe. Baya zaidi, tumekaa sisi Waislamu Hapa tunakuja ndo tuko katika ile daira, ujue nani unamchagulia watoto wako. Unamuoa mwanamke, yani naweza kusema kashachoka kuolewa. Sijasema kuolewa dhambi, lakini kuna wale ambao wao kazi yao ni onjwa onjwa. Tuelewane uzuri, hii ni hakika. Kuna wale onjwa onjwa na onja onja. Mmenifahamu hapo? Kwa Kiarabu ya fiqhi kuna wale wanaume wanaitwa mizwaji, yeye wanamwangalia tu pale, ni kazi yao kuweka kiki za ndoa na talaka, alafu wanaposti kwenye mitandao. Haya ni maadili machafu na maadili mabaya, wanafundisha generation, halafu wanaifanya kwamba ndoa ni mtihani. Lazima tuangalie fikra ambayo inaleta katika masala kama yale na maamuzi, kwamba mwisho wanaona mambo yenyewe, mambo ya ndoa haya watu wenyewe magumu nini. Sio magumu, bali watu wanayafanya magumu kutokana na yale maadili mabovu. Kwa hivyo tumeambiwa fadhfar bidhati dini taribat yada. Ukimchagua yule mwanamke ambaye ana maadili, utaweka mikono yako chini kwenye michanga, maanake utakuwa mwenye kinaa, hutokuwa na wasiwasi. Kwa nini haya yote tunayaleta mwanzo? Kwa sababu kuna matatizo yanakuja baada ya kumchagua mwenza. Lazima tuhakikishe kwamba yule mwanamke ndani ya nyumba anakuwa mtiifu, asiwe mwenye kero. Unapopata kizazi sasa, Mwenyezi Mungu akakuruzuku, ukiombee dua. Kama mke atakuwa mwenye maadili mazuri, mtoto atalelewa vizuri. Kama mke hana maadili mazuri na mwenye kukuasi na mwenye kukupanda kichwa, watoto hatotolewa katika hali nzuri, mtasukumana. Nasemaje bibi? Mtakuwa mnafanya nini? Mnasukumana. Mwenyezi Mungu kawajalia watoto. Moja katika matatizo ambayo yanapatikana ambao watu hawazingatii, na haya mimi naweza kusema sisi wenyewe hapa sasa hivi tumekuwa na changamoto hiyo katika watoto zetu tangu wanaanza kukua dogo. Hizi simu sisi wazee wengine hatujui kuzitumia, tuseme ukweli, lakini tunatakiwa angalau japo kidogo tujue maana hii internet, hizi simu na matumizi yake na vitu vipya vinavyokuja. Kwa nini? Kwa sababu tunaanza kuwapa watoto wadogo kuangalia YouTube, mnawatilia vinyimbo kwa sababu wanyamaze asilie. Mama unafanya kazi pale, unapika, umemwachia mtoto, umemfungulia YouTube, akichoka nayo kabinya, unakwenda katika mambo mengine, unakwenda kwenye mambo wao. Wakiona mambo yoyote yale ambayo yalikuwa si mandhari nzuri nzuri, ataangalia tu, hajui nini, ata kliki tu, mtoto anakwenda kupotea taratibu. Mmoja katika yaliyotokea, mtoto alikuwa akiwachiwa simu, YouTube. Mzee kwa sababu hajui, kwa sababu mimi mwanangu nilikuwa simwachii simu yangu hata siku moja. Tena nilimwambia uikome hiyo, kwa sababu najua baadaye wanafundishwa skuli, wanakuwa wanajua maalumati kuliko wewe, wanakublokia mpaka simu yako hiyo, wanabloki, wanaenda wanadelete walioangalia.
Sasa kitu gani kimefanywa? Ikifika ile age ambayo unatakiwa mpe simu kwa sababu ya kutumia mambo ya skuli, unailoki hii simu kwa simu yako wewe. Yeye ana simu yake, unaweka program ambayo unaweka kule, unailoki na una set time ya kwamba hapo hawezi kuifungua. Kwa hivyo sasa, kwa hivi na mimi ninashauri kwamba misikiti yote ianze kuleta wataalamu wa IT wa Kiislamu, hata sio kwa Muislamu, waje wafundishe namna gani ya kufanya parental controlling, parent controlling, na namna ya mzazi kuzitahakami hizi simu za watoto ambao mpaka bado hawajafika age 18 kote. Na kama watoto ambao mnawapa simu au iPad, mzikontroli na muweke YouTube ya kids ambayo haina mambo machafu. Jambo ambalo nawakataza wazee kuanzia sasa hivi. Na kama leo unamkuta kwamba mwanao umemwachia simu, kamnyang'anye, mwite mtu akuunganishie, akufanyie parenting controlling katika simu yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu imekuja ile app ya Thread, inaitwa Thread. Huyu Elon Musk huyu kaanzisha ile hii mtandao ule wa ilikuwa inaitwa Twitter, umeitwa X. Yake huna jina jingine mpaka ukachague X. Yaani wanajaribu kuleta case katika yale mambo machafu. Mtu iwe ile zamani mtu ukitamka ukisikia X, we huna adabu, unatamka mambo machafu, si ndio? Ile herufi X ile ilikuwa sio rahisi kuitamka hivi hivi. Sasa hivi imekuwa nini? Ishakufa masikioni. Hivi ndio vita vya fikra na mawazo vinavyoletwa vya kupiga vita maadili yetu. Wanachagua mpaka mitandao na app za kuweka herufi ambazo hata ukisikia tena wazee, mtoto kasema X itakuwa ile ya Elon Musk, kumbe wao wana maana zao. Ile mtandao ile wa app sasa hivi wanaweka utupu free kabisa, na hiyo thread inaitwa THREAD, mpya hii imeanza sijui mwaka jana au mwaka juzi. Shekhe, wallahi usije ukaifungua hii, inaambatana na Facebook. Ukifungua thread, uchapu mtufu wanavyojiuza wanawake wote hawajikavi, bali mpaka zile picha na video za ngono. Sasa leo uangalia mwanao ana simu, anaangalia nini? Umemkontroli, umeangalia, unapekua, umekaa naye, umeangalia nini anafanya. Kwanza kama umemkuta mtoto wako yoyote wa kike au wa kiume, kamtoe kwenye hizo app zote. Hakikisha unamtoa app ya Facebook, mtoe, Instagram mtoe, nini nyingine, Telegram inahusiana Mungu na manyuzi na nini, lakini pia nao wahuni. Na hiyo thread, Allahu akbar, asanta tiko tiko, mimi naita TikTok, Mchina huyo TikTok. Halafu hizi pia zina ujasusi ndani yake, wanajua kila kitu chako, wanamset mind yule mtoto. Kwa hivyo akifungua sehemu moja kitu kimoja kimetoka uchafu, atakuwa anamletea machafu mazuri mazuri tu. Wallahi kama hamtofanya hivyo mtaharibu generation, mtaharibu generation. Kwa hivyo jambo la mwanzo, ili tuwalee watoto wetu vizuri, lazima tumwelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Tuchunge simu tuliowapa watoto zetu. Mimi zaidi nataka Shekhe, sasa hivi hata huwezi kusema upande wa wanaume bora, maana yake ukienda ukimwachia mtoto wa kiume anatoka shoga, na wakisha kumgonga mtoto tabu sana kumrejesha katika maumbile ya kawaida. Maana mwanamke umbile lake hata akiwa yeye anafanywa, tumelewana, lakini bado anabaki kwamba ni mwanamke, hata anaweza kapua mume akazaa, lakini ile produce tunaitaka kutoka kwa mwanamume iko wapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka adhabu kali sana, kwa sababu atatuna rijala shahwatan min duni nisa. Nyi vipi nyinyi watu wa kaumu Luti, mwaendea wanaume wenzenu kimatamanio, mnaacha wanawake wake zenu? Kisa kikubwa sana hichi, lazima siku moja kije kuzungumzwa na athari zake. Yaani hiyo siku hiyo tuingie katika kaumu Luti tu, watu wakijue kile na ile na adhabu zake na adhabu zilizokuja baada yake ya Pompeo. Mmemsikia mji wa Pompeo wenyewe ulioangamizwa kule Italy. Na mnende mkafanye ni research leo. Pompeo, huu mji umeangamizwa kwa volkano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mji wa kaumu, yani kuliko kaumu hiyo ya Nabii Luti, ulikuwa uchafu kuliko wa kaumu Luti. Yani leo yanafanyika haya mambo machafu kuliko wakati wa kaumu Luti. Wanaume wakati ule wanafanya haya mambo machafu, hawajabadilisha mili. Leo wanapiga mashindano kujifananiza na wanawake. Hii mkisikia LGBTQ nini maana yake? Ha? Nani anaweza kusema? L inarifa kwa maana lesbian, yani mwanamke anomwendea mwanamke mwenzake, hiyo ndo L kwa kizungu lesbian. Kwa hivyo hiyo ndo mkutano wao. G manake ni gay, tumeelewana? Alafu B wanaita bisexual, kwa Swahili huku wanaita mchicha mwiba. Lazima usijue hizi istilahi. Mchicha mwiba manake anafanya anafanywa, huyu ndo anaitwa bisexual. Alafu T, transgender. Nini transgender? Transgender ni manake amebadilisha maumbile yake, ameyafananiza kamili kama mwana shehe. Ndio maana nyinyi tulikuwa wafanya biashara hapa, mkenda Thailand. Ngoja nikupeni mkasa mmoja ulimtokea mmoja. Sitaki kusema mtu kama wa visiwani au bara, niacheni hivi hivi, lakini hili swala limetokea kwa sababu kuna jamaa yangu mmoja walienda nao, walimkuta ile soli lilowakutia hapo hapo mbele yao, ndio walikuja kutuhadisia. Huyu jamaa na ushamba wake wa mara ya kwanza. Ndo haya matatizo tunapotoka hata tukwenda kufanya miji mingine kwenye, tujichunge na maadili yetu. Pakawa na disco pale Thailand. Sasa wamesimama hivi kazubazubaa, wanakuja wanawake, kumbe si hata wanawake. Wewe utaona kama ni wanawake tu wanakuwa kujiuza, kumbe si wanawake, ni madume. Yule kazubaa amekaa mpaka wamemvua sehemu yake ya siri. Yule jamaa kazubaa kaona raha yeye, mpaka wakamkidhia haja yake, akaambiwa toa 300. Aliruka Mtume Muhammad. Jamaa akamwambia sasa namtaja mtume wa kazi gani hapo, kishafanya uhuni. Akawa nakataa sasa kulipa hizo pesa, wakaja mabouncer wakamtoa pale pale dola 300 kwa uchafu tu, dola 300. Hakufanya kitendo, basi ile wamesema wamemramba.
Dola 300 Sheikh. Sasa wewe unakwenda nchi za watu, unaenda na wenzako wenyeji, huwa ulizi, unaenda kufanya kwenye nini? Kwenye madisco. Wewe umeenda kwenye madisco au umeenda biashara? Tafute katika misikiti ipo kule Thailand, kakae kule utapata masuhbatu saliha. Imam Shafi rahimahullah alisema katika kusafiri kuna faida ngapi? 5. Tafriju hammin, kwanza kutoa mawazo na msongo wa matatizo na stress. Wa maarifatul autani, kujua miji. Wa suhbatil akhyari, na kupata marafiki. Sasa wewe unakwenda kwenye kasino, unakwenda kwenye kule, umepata rafiki yule ndo kakutia ushamba na umepata uchafu na dhambi. Ile sio suhbatul akhyari. Suhbatul akhyari ungeenda katika sehemu ya misikiti ipo. Mbona watu wakienda China kule Guangzhou kule kuna sehemu nyingi sana tu wanakwenda, hata ile kaburi la sahaba siliko kule Saad ibn Waqqas. Ukienda Beijing wapi, zipo sehemu za Kiislamu, ukikaa watu wanakupokea Waislamu wa kule wa Kichina wapi. Ukienda Berlin kama mfano Ujerumani, Ujerumani wako wengi wenye asili za Kituruki na wengi wako Berlin pale. Restaurant za Kiislamu ziko tele, misikiti iko tele tu. Wewe ukisha kuingia msikitini tu, mtu akikuja mpya mashallah, unakuwa welcome. Unapata kujenga urafiki na watu, mnabadilishana pia namba. Unamwambia mimi kuja kibiashara hivi na pengine akakujulisha sehemu nzuri zaidi. Lakini unaenda sehemu ya uchafu manake ni. Na hayo ndio yalikuwa akitokea hapa hapa hapa. Kama nyinyi watu wazima mnakumbuka kuna maswala. Mimi na wadogo nimekuja mara ya kwanza hapa Tanzania, mimi bara ndo naingia 1994 ndo mara ya kwanza, kabla sijaenda Kuwait. 1986 tumekuja kumzika bibi yetu hapa Kisutu. Wale ndugu zetu wanaoishi hapa, mmoja akaniambia twende tukapige roving, tukapita sehemu we, tukaitwa tukala mbio. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Magot. Ehe. Sasa tuko tunapita njiani hivi ndio kutafuta vyakula, ule kaambia nani? Njoni vitatu vyetu vitatu. Ala, nikamwambia tuje kufanya nini sisi? Time hiyo tuko wadogo. Tunaitwa wadogo wadogo, lakini tunaitwa twende tukafanya uchafu. Tena unapewa na bei ya kifua ya nini ya kila kitu hapa hapa Magot. Na haya ndio yanofanyika kule. Sasa watoto zetu siku hizi hawaendi kule, wanayo kwenye simu zao, na sisi wazee hatuyakagui. Leo mfano kama leo Ijumaa, kuna watu ambao wana watoto wakubwa humo. Wako wapi watoto wenu? Atakwambia katoka na ndugu zangu, nimekwenda kule na wapi na wapi. Umewakagua au marafiki zako? Umewakagua kweli? Aha, sasa nakupeni mfano ili mpate mwende mkakague watoto zenu. Mmoja katika vijana wa wetu wa Tanzania nchini Canada, sitotaja mji, ni kwa sababu ya kutolea watoto, kwa sababu kwanza wao wenyewe hawakuwa katika maadili, ni watu wa kurukaruka. Nafahamu maana kurukaruka. Baba yani mume na mke, kazi yao katika kustarehe starehe tu na kupiga sharbati. Wewe unatarajia mtoto atakuwa vipi? At the end kawa mkubwa, kumbe mtoto kule kashafanya ufurafiki, ana boyfriend, mtoto wa kiume huyo. Sasa siku hiyo kaamua aende sasa ile kuclear nafsi yake kwa wazee, kaenda kakaribishwa, kamleta na nini mzungu pori, kamweka pale, anaambia mom and dad, this is my boyfriend. Mama kaenda chini down. Tunamlaumu nani hapo? Tunajilaumu sisi wenyewe, kwa sababu hatuchunguzi watoto zetu wanafuatana na nani, na watoto zetu wa kike wanafuatana na nani.
Ile mimi nilifuatilia sana zile katika chati mpaka nikamuuliza mmoja katika wataalamu wa chati, nikamwambia ile BFF angalieni sana bwana watoto zenu wa kike. Ukija ukaiona katika chati anamwandikia shoga yake BFF, mnajua maana yake? Kuna nani anajua hapa? Nyote hamjui, hata mzee mmoja. Shekhe, sio dhambi na sio aibu